Yupo kazini kwake.
Aise, sio poa shemeji.
Jamani wewe. Tulia huko na wewe mwembamba na wewe unaongea wanaongea, afadhali angeongea manyamanyama hapa, lakini na yeye hamna kitu. Mavunde si haya tu, mbona tumeishi nayo kitambo. Sasa dogo,
Ndio brother.
Kwanza achana na matumizi ya simu kwanza, sawa?
Ngoja nitume hii message afu. Niambie brother.
Sasa sikia mdogo wangu.
Ndio kaka.
Nafikiri hali yetu ya maisha unaiona jinsi ilivyo.
Naelewa.
Na unaelewa kabisa tupogo mimi na wewe. Yaani saizi mimi ndo babako, mimi huyo huyo ndo mamako. Ukiwepo na shida yoyote unapaswa kuniona mimi. Lakini pia unaelewa kabisa hapa tunaishi na nani? Na mke wangu, kwa hiyo ambaye ndo shemeji yako wewe.
Ndio.
Unavyoniheshimu mimi, unapaswa kumheshimu vivyo hivyo. Sawa sawa? Sasa hivi sikuelewi, ushaanza kuingia kwenye vikundi vikundi. Yaani sasa hivi kuna baadhi ya vitu kabisa na kuona haviendi kwa sababu ushaanza kujiunga na vikundi vingine. Dogo, unakoenda unaenda kupotea.
Ah, brother, kama unavyojua, mimi kwenye hivyo vikundi sipo. Mimi nafuata tu maelekezo yako brother.
Shauri yako dogo. Ila mimi nayafanya yote haya kwa sababu we damu yangu. Ndio maana nakuelekeza kabisa, wewe vikundi achana navyo kwa sababu watu kupotea wanaanzana na vikundi, watu wanaanza kuvuta bangi, watu wanaanza kuiba, watu wanaanza kubaka, watu wanaanza kufanyaje? Issue ni vikundi. Kwa hiyo tulie mdogo wangu.
Kaka, mimi kama nilivyokuambia, mimi nimetulia, nafuata maelekezo yako.
Haya.
Eh.
Haina noma.
Sawa brother. Sasa mimi ngoja basi nikanania hapo.
Fresh.
Naenda kuchota maji.
Haina noma.
Sawa.
Sasa huu mti mwingine sijui nitauona wapi. Aise, mambo hapa yanazidi kuwa magumu. Yaani wagonjwa wana tunahangaika sisi mara wataalamu wenyewe kule wanakula shushu. Ya, mingine ninayo bana, na mimi niende kula shushu.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, misinishemeji yako hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko mina bro kutugombanisha, huko kitaa zimejaa.
Wow, mke wangu.
Abe mme wangu.
Umejidomka?
Mbona hujaniambia mume wangu nikuletee maji ya kunawa?
Wewe mwenyewe upogo bize na vyombo vyako hivyo. Badala na mimi uniamshe mapema, ninawe niwahi kazini, umeona ukiniamsha utafilisika.
Wow.
Si ndio maana yake?
Amna mume wangu, nimekuacha upumzike, maana mtu kumwamsha usingizini sio kitu kizuri.
Haya bana.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, misinishemeji yako hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko mina bro kutugombanisha, huko kitaa zimejaa Habari zako Mbuni anapika wana.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Hem, njoo mara moja.
Haya.
Sasa mimi naelekea kazini, nafikiri tutaonana baadaye nikirudi.
Haya mume wangu, kazi njema.
Si matumizi bado yapo lakini.
Mume wangu amebaki kidogo.
Jamani, 10,000 yote ile.
Mume wangu, jana nimetumia tu na vitu fulani nimenunua, si unajua tena.
10,000 siku moja mke wangu.
Mume wangu, nimekwambia imebaki kidogo haitoshi, labda nenda upambane pambane baadaye uniletee.
Sema nini? Ngoja nikuachie hii 5,000 ikusukume sukume. Sasa jaribu kubalance balance matumizi. Si unaona nimebaki na buku mbili hii hapo.
Haya mume wangu.
Ehe, sema mazingira hapo hakikisha hiyo ila mke wangu najaribu kidogo kubalance balance. Sasa hivi mambo ni magumu. Si unaelewa?
Haya poa.
Kwa hiyo uniaje? Jamani wewe. Na huwe upe hapa ndo unanivurugaga jamani. Sema nini? Haina noma, baadaye basi.
Haya mume wangu, kazi njema.
Haya, take care.
Okay.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego.
Ila mwanangu KB, mke wake na Mbuni ni muhuni.
Oh. Inaonekana
Asema juzi kati hapo nimeona naye hapo, nilikuwa na jamaa mmoja fulani hivi. Nashindwa kuelewa mke wake na nini na Mbuni.
nani huyo? Alikuwa ni nani?
Sikumuelewa jamaa, yaani nimuona kama ni mgeni mgeni fulani yani.
Unajua nini?
No.
Yaani yule huwezi kusema ni maraya. Unajua pale mimi nishapita.
Ushapita pale?
Ah, mimi nachelewa nini? Mimi nishapita lakini akachomoa, unasema ni malaya kivipi? Oh, mimi ashalichomolea mwanangu.
Kwa mwanangu uliongea naye akakuchomolea.
Wewe unavyomuona ni maraya.
Akakataa yani.
Anaangalia bwana kuna vitu vyake.
Ila kweli mwanangu, unajua kila malaya na malaya wake. Yule mwanamke kwa uzuri jamaa yangu. Sasa mkali.
Mwenyewe ndo maana nikapita pale.
Ukimwangalia pale ndugu yangu, demu kweli demu yani.
Mkali anaeleweka.
Oi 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 oi.
Oi.
Oh.
Ni aje wana?
Shwari kama kaa.
Shwari eh? Sikia wanangu.
Aha.
Neno hili hapa. Na one point hapa.
Ongea.
Wakati nakuja hivi, nimefika mitaa pale hivi, road hivi nimekutana na mtoto fulani hivi mkali, yani piskali nimemuelewa, mrefu hivi hapa na marasta yake mweupe, unaona? Sasa mtoto nimemuelewa, nimejaribu kuongea naye. Naona akanichomolea kidogo kidogo, lakini lazima namfuatilie. Sema simjua anakaa wapi hivi. Hamna anayemjua nyie.
Umesema yupoje?
Mweupe mweupe hivi.
Afu
Alafu ana marasta, afu kitoro fulani hivi kimeenda juu, yani mwembamba mwembamba hivi, yani ukimwangalia mwenyewe lazima ushashike sasa.
mule mule oh. Umemsikia huyo?
Nimemsikia vizuri jamaa yangu.
Si ndio yule mwanamke ambaye tulikuwa tumeongelea?
Mke wake na Mbuni.
Yaani yule.
Ish, ndo story kumbe na nyie hapa mwanangu kitaa.
Yaani ewa, yule demu ni hatari mwanangu. Yule demu.
Story gani hizo?
Sasa yule mtoto ni shida, ni shida. Mtaa mzima ameuvuruga.
Kwa anavuruga mtaa na uvurugaje sasa? Ina maana nagawa sana au nini mwenyewe niende mjini nikachape, si unajua?
Hapana, hapana, hapana. Anavuruga kwa uzuri. Yaani kiufupi mtaa mzima ni yeye, hamna mwingine.
Sawa anaonekana mwanangu, lakini pale she apiga.
Eh.
Ba.
Ila mwanangu mnajua nini? Unajua kwenye hii dunia mke wa mtu siku zote wanasemaga ni sumu, mnaelewa hiyo? Na yule kashaolewa, mnatambua? Sasa bwana, mke wa mtu ni sumu. Tafuteni mademu walio single. Bila hivyo, hey, kaburi halali yenu, mimi naondoka.
Oya mwanangu, unamuelewa huyu jamaa? Ishi. Eti mke wa mtu sumu. Hapo hapo anakuambia kizuri kula na mwenzako. Nini sasa? Oya pale tunapita mwanangu, au unasemaje?
Da, mwanangu, yule demu kimpata piga. Ila kumbuka ni mke wa mtu yule. Usisahau kwamba ni mke wa mtu. Hiyo ukipata wewe gonga tu shehe, si wazi. Afu nimekumbuka. Vipi ule mchongo wa jana ulishia wapi?
Ah mwanangu. Ule mchongo wa jana mwanangu nilifanikisha. Mimi yule demu nilipita naye yani mwanangu. Si unajua vitu vyangu tena. Ila sema nini mwanangu? Naona muda unaenda hapa. Alafu isitoshe demu tena kanichanganya, so wewe tuingie zetu hivi tukapige maji nini kidogo. Si unajua?
Eti?
Mimi hapa nasikia siko poa.
Ngoja twenzetu.
Jamaa.
Shoga yangu karibu.
Asante shosti.
Shoga yangu, yaani mimi hapa nilichokuitia ndugu yangu, ndugu wewe. Yaani hapa mimi na majaribu.
Majaribu gani udugu wangu?
Wewe acha tu. Humu ndani si tunakaa na shemeji yangu.
Nakwambia shoga yangu, yeye nimemuelewa. Yeye nimemuelewa kuliko hata mume wangu unavyompenda. Yaani nampenda shemeji yangu hata sijui nikwambieje. Sijui shoga yangu hapo unanishaurije?
Sasa shoga yangu, unakaa unajiumiza vya kazi gani? Si upite naye tu. Sasa kuna ushemeji, ushemeji bongo. Utajua mwenyewe shoga yangu.
Eti afu ndo umeifungua shoga yangu. Nakwambia nitafanya vitimbili humu ndani. Najua ataingia kwenye 18 zangu. Mimi ndo Neema. Yaani wewe subiri. Dawa yake inachemka. Ninavyomuelewa hivyo, kwanza mwanaume ana body. Hata mume wangu ana, yaani ana body, ana vitu vyangu basi. Hey, nakwambia shoga yangu acha tu.
Sasa shoga yangu, kwenye kupita naye hapo sasa, natakuwa na akili iliyokomaa mwenzangu. Haitaki kwanza umdharau mmeo. Yeye anatakiwa waheshimu wote. Na huyo shemeji yako huyo, yaani asimdharau kaka yake. Hapo ndo utamfaidi shemeji yako.
Usiwaze udugu. We tena. Alafu kuhusu mambo ya mume wangu niachie mimi, najua la kufanya. Alafu nakuchelewesha. Ngoja basi nifuate hata chai.
Haya sawa mama. Watu wenyewe wana tamaa jamani. Ndoa ndoa, usiheshimu ndoa yako mwanamke wa aina gani? Tamani hadi mashemeji. Nimechoka mimi.
Halo.
Halo.
Habari?
Ni nzuri bana, vipi mnaendeleaje?
Si hatujambo, sijui nyie huko.
Mimi nipo kazini hapa, nilikuwa naulizia habari ya mgonjwa wangu, anaendeleaje bana?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri, dawa ulionipa imefanya kazi.
Vizuri sana. Mimi ndo mganga Makopo, sijawahi kumwacha mtu salama. Unasikia bana?
Ndiyo.
Nilitaka nikuambie uje umalizie na ile nyingine anywe, ile ya kunywa, aondoe kabisa uchafu uchafu ulioko tumboni bana.
Basi sawa, nitakuja baadaye.
Sawa.
Okay, nitakuja baadaye. Lakini pia nashukuru kwa kunisaidia.
Sawa, haina shida. Tumeumbiwa kuwasaidia binadamu kama nyinyi mnaohangaika na vimbwanga vya wanadamu.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, nyie endeleeni kula shushu. Nilikuwa naongea na wateja. Karibu dada.
Asante sana mganga.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, misini shemeji yako hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko mina bro kutugombanisha, huko kitaa zimejaa habari zako, mbuni anapika wanapakua, yani uko bize kuvunja ndoa yako, huku wengine wanaililia kushinda kwa mganga kupiga manyanga. Aise, sio poa. Shemeji, shemeji, mbona unaniingiza kwenye majaribu? Shemeji, shemeji, eti una ugonjwa mimi ndo kutibu. Shemeji, shemeji, mbona unaniingiza
Weka shida mezani. Mimi ndo mganga Makopo. Mzee wa kutatua tatua na kusikiliza shida za wanadamu walioko kwenye uso wa ulimwengu. Weka shida mezani. Umesikiana wenzako huko wanaendelea kula shushu. Twende sawa.
Mimi marafiki zangu wote wameolewa, mimi tu ndo nimebakia nyumbani. Kwa hiyo nimekuja hapa ili unisaidie uangalie tatizo nini.
Aha, ndo maana umejing'ata ng'ata sana. Kumbe tatizo ni hilo dogo. Ngoja nikuangalizie kwenye vipimo vyangu. Utaongea majina yako matatu humu. Unasikia bana? Tuone shida ni nini.
Sawa. Sasa Jovinesi, wewe tatizo lako tumelipata. Una mkosi, kuna dada aliogea jina lako akatumia nyota yako kuolewa, na ndio maana marafiki zako wote wameolewa. Yaani binafsi yake hakuwa na nyota ya kuolewa. Unanisikiliza hapo?
Kwa mganga unanisaidiaje?
Haina shida, mimi nitakusaidia kurudisha nyota yako ya kutaka mume. Rudi baba, rudi mama, kwa mwenye nayo. Rudi wewe, rudi. Usiogope, hapa narudisha bahati yako. Rudi, rudi. Rudi, rudi. Rudi. Rudi ulikoondoka. Kama ni mashariki, kama ni magharibi, kama ni kaskazini, kama ni kusini. Haya, rudi. Nitakupa dawa, lazima uolewe. Kila mtu amekuja hapa duniani lengo kuongeza ulimwengu uwe na watu wengi, na Mungu ametuleta huku lengo tuzaane sisi kwa sisi. Unasikia sasa? Masharti ya hiyo dawa, auoge asubuhi saa 12, umenielewa? Wasikuone watu kwenye mapanda njia, nikiwa na maana kama barabara moja inaenda huku nyingine itoke huku iende huku, asubuhi na mapema, umenielewa? Na nyota yako itarudi muda si mrefu, utanipigia kadi ya mwaliko.
Vipi kuhusu malipo?
Hata usiwaze, kama nilivyokuambia tangia mwanzo, mimi ni mganga ninayesaidia, sipo kwa ajili ya hela. Utakacho kipata baada ya mafanikio wewe niletee.
Sawa mganga, nashukuru. Mimi nipo naenda nakuacha.
Haina shida, ufike salama. Watu wako makini sana na kuchukua nyota za watu. Unajikuta una miaka buku huolewi, kumbe wameshabeba vya kwako vyote.
Sasa mke wangu, nina vitu vingi nahitaji kuzungumza na wewe, lakini kabla ya yote nifuatie kwanza maji ya kunywa, alafu uje tuzungumze. Fanya haraka sasa. Cheupe wangu. Wow. Tunashindwa kunenepa wenyewe. Sasa haya matoto nayo yameshazidi changamoto. Yaani ni maembe, haya maembe mpaka yaje yaive, yameshaisha. Kwa sababu kakianza kuiva iva watoto wanako. Kakianza kuiva iva wanako.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, nisini shemeji yako hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko, mina bro kutugombanisha. Huko kitazi meja habari zako, mboni anapika wanapakua.
Unaonekana kuwa na kiu.
Yaani wewe acha tu.
Pole.
Asante. Yaani walahi mke wangu mimi unavyonishikashika hivi, yani nahisi vya mwilini vinaanza kutembea tembea, mara hiki kimepita huku, hiki kimepita huku, yani nasikia raha mwenzangu.
Acha wewe.
Live. Unajua nini? Nakumbuka siku ile na kuoa, MC anasema sasa mlishane. Sasa hapa nina bigiji. Tunakumbushia Kipindi kile silikuwa keki.
ya nyuma.
This is the bigiji. Wow, nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa sikia. Mke wangu uhalisia. We ni mke wangu mzuri, alafu nakupenda. Una rangi nzuri, shape Mungu kwa kubless. Yaani uko vizuri kila idara. Ninachokiomba kutoka kwako ni kitu kimoja. Tuvumiliane katika shida na raha. Unaona kabisa mume wako unavaa nguo zimechanika, sieleweki, lakini mke wangu nakuzingatia, unavaa unapendeza. Sasa kukuzingatia kwangu huku kusije kukafanya wewe uwe na watu wengine mtaani huku. Takuua.
Usiwaze mume wangu, umefika mbali huko.
Mimi lazima niwe makini.
Una mashaka na mimi
Mimi sina mashaka na wewe, ila najaribu kuweka gadi mke wangu, utulie, ukae kwa kutulia, tusije tu mbeleni tukasalitiana wenzako tukakonda. Mwenzako nina pressure mimi, muda wote inaweza ikapanda, ikipanda inapanda jumla tayari naingia mbinguni. Huoni kama inakuwa changamoto?
Usiwaze.
Unanipe kweli?
Nakupenda tena sana.
Sasa haya maji haya tutayafuata baadaye.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua. Mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego.
Shoga yangu nikupe habari sasa. Yaani Neema amenishangaza kwa kweli.
Na nini tena shoga yangu? Mbona sikuelewi?
Yule mdogo wake na Mbuni, si unamfahamu yule kaka yule?
Yupi huyo?
Kuna mkaka fulani hivi yani amejazia jazia na kifua kifua, yani kafupi kafupi hivi.
Ah, kale kafupi. Kwao. Bado sijakuelewa. Kwa nataka uniambie kwamba yule Neema anatoka na shemeji yake tena?
Ndio hivyo sasa, hajamwambia ila namtamani tu. Kashaniambia kwamba mimi shemeji yangu nampenda kushinda hata mume wangu.
Sasa yule, kwa taarifa yako, mimi nitamkomesha na nitamnyoosha. Oya, subiria.
Jamani, mie ni marafiki. Kamtoto kale ndo kawazuzua akili.
Shoga yangu, cha urafiki hiyo kwio. Yaani yule namuelewa, yeye kamuelewa yeye, yeye kaelewa na nani? Na kaka yake. Alafu baadaye namuelewa mdogo mtu.
Sasa yeye aliendaje kwanza kwa huyo mwanaume na wakati anamuona mdogo wake?
Ndo tuulizane.
Kwa nini asingewahi kwa mdogo kwanza?
Ndo tuulizane, tuulizane shoga yangu, na nitamnyoosha.
Shoga yangu, mimi cha kukushauri tu, wewe pambana umpate, kwa sababu yule ni mke wa mtu. Unamtamani tena shemeji yako, tena watu wamezaliwa ni wawili tu, hawana hata wazazi. Tunaona hapa analeta vita kwenye familia.
Ni kweli shoga yangu. Neema yule anachofanya anakosea, kwa sababu hapo anataka kugombanisha mkubwa na mdogo. Si unajua amebaki wawili shoga yangu. Kwa hiyo fanya maelekezo, mimi yule namtaka sasa. Mdogo mtu.
Sasa shoga yangu, wewe nitakupambania, hata usiwaze, utampata tu tena kiurahisi. Ukiwa na mimi hamna kitu kinachoharibika. Twende zetu basi sokoni tukainunue.
Haya udugu wangu, twende zetu.
Shemeji. Asubuhi.
Safi shemeji. Mzima.
Nakuona hapo shemeji yangu.
Nipo.
Eh?
Na nakuona na mazoezi.
Unaonaje hapa?
Shemeji wewe na kifua hicho.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua. Mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, nisini shemeji yako hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko mina bro kutugombanisha. Huko kitaa zimejaa habari zako, mbuni anapika wanapakua. Yani uko bize kuvunja ndoa yako, huku wengine wanaililia kushinda kwa mganga, kupiga manyanga. Aise, sio poa. Shemeji, shemeji, mbona unaniingiza kwenye majaribu? Shemeji, shemeji, eti una ugonjwa mimi ndo kutibu. Shemeji, shemeji, mbona
Mambo zenu.
Safi. Kaka samahani. Hivi we kaka, nikuulize, wewe ndo kakake Shafi?
Ndo mimi.
Kwa nini mke wako anakudhalilisha hivyo? Hmm? Mke wako ni malaya, nasikia anatoka na mdogo wako. Kweli?
Yaani ni kweli. Yaani mtu ndio mwanamke ni mzuri sikatai, lakini anachokisema shogangu ni kweli, mwanamke amezidi umalaya. Umesikia? Shauri yako yetu macho.
Yaani uhalisia jinsi mlivyo na vitu mnavyovizungumza kabisa ni vitu viwili tofauti. Labda mimi niwaulizeni kitu kimoja, mnataka nimfukuze mje niwaoe nyie?
We kaka koma, we vipi babu, tukutake tukupeleke wapi? Ha, umerogwa nini? We chizi eti umechanganyikiwa?
Mwana wewe mwenyewe huna mbele wala nyuma. We vipi babu? Sisi tunakushauri mke wako anavyofanya sio vizuri mtaani. Wameshamchoka na sisi pia tumemchoka. Hey, we vipi?
Wewe tulia huko mwana kwenda wewe, usije ukalilingishia na hilo vundesi. Haya mavundesi tumeyaona, afu sponge tu hizo, yani tunalia mikate zile, akili tu ndo nyingi. Yaani unamwona kabisa blazameni, mtu kama mimi nimetokelezea full black, mnakuja mnaniita mnaniambia upumbavu kuhusu mke wangu, mnamtaka nyie, mnataka nioe. Hivi kweli yani hamna kazi za kufanya, mmeshaona kabisa jamani hichi kijiji anazungumzwa mke wangu tu. Wa nini nyinyi?
Hivi wewe unavyotuangalia sisi hapa tulipo, tunaendana na wewe eh? Sisi kama yule mke wako yule, sisi ni tofauti na mke wako. Tunakushauri tu, tukupeleke wapi? Muone kwanza. Ukitaka acha, endelea na huyo malaya wako.
Tulia huko na wewe mwembamba, na wewe unaongea wanaongea, afadhali angeongea manyamanyama hapa, lakini na yeye hamna kitu. Mavundesi haya tu mbona tumeishi nayo kitambo. Tafuteni kazi za kufanya, kama hamna mseme mwajiriwe, wapumbavu nyie. Yaani mmekosa kazi za kufanya.
Kwenda mwana kwenda wewe, sisi tunakushauri alafu unaleta nyoko nyoko, kwenda huko.
Tokeni huko. Kwanza hamna lolote. Wewe tulia, kaa kimya.
Kenge wewe. Alafu wewe oya.
Mtu gani unaongea kama unarudi nyuma?
Oya. Hey, kenge wewe, oya.
Wewe.
Utaki kutuchezea akili zetu. Kenge wewe. Yeah.
Mhm. Hodi hapa. Hodi.
Karibu. Nani tena huyo?
Shemeji. Aisee shemeji. Shemeji mambo.
Poa shemeji, tupo.
Shemeji. Samahani. Hivi Mbuni nimemkuta kweli?
Hapana shemeji. Yupo kazini kwake.
Aisee, sawa shemeji. Shemeji. Nakuona. Uko sawa kweli? Uko sawa? Nakuuliza uko sawa?
Shemeji, nipo sawa. Kwani shemeji kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Mimi nilikuwa namuulizia Mbuni basi, lakini kama hayupo basi shemeji nitakuja baadaye.
Ah, shemeji.
Nitakuja kumtafuta kwa mara nyingine tena.
Nitamwambia shemeji, usijali.
Haya, poa.
Watu wengine bana. Yeye anakuja kuniharibia mambo yangu. Yaani hapa ningekesha mpaka mume wangu anavyotoka kazini ndo ningemtoa huyu. Ila basi tu nimeenjoy, lakini sio kivile. Ila ipo siku yake.
Umesikia? Tufanye mazingira ambavyo tuliwafanyia sisi wake zetu. Tumshawishi. Najua tu Mbuni hatuamini kama mdogo wake anafanya kitendo cha kutoka na shemeji yake. Sasa ili aamini, sawa. Najua yule mganga salikupa dawa na ya kuuguza na ya kuponyesha. Sasa na yeye inatakiwa najua tu yule mganga hana chenga nyingi. Kwa lazima atampa dawa ya kuuguza kwanza mtu, alafu na ya kuponyesha. Sawa.
Sawa.
Tufanye kitu kimoja, aende kule alafu aje kumtengenezea nani ambaye ndio shemeji yetu.
Kwa kweli ulichokizungumza yani ni kama umesema cha maana sana.
Ndio.
Sababu hata mimi sipendezwi na ile hali.
Alafu sio nzuri.
Ukiangalia ni familia.
Ni familia.
Kwa hiyo wanapofanyana vitu kama vile ukweli sio poa. Umeshaona? Ila kwa mfumo huo hebu tujaribu tuongee naye. Umeshaona? Tukimalizana naye pale basi tuende kwa jamaa ili amtengenezee mambo kula kaseti mipango ili maisha yaendelee. Hiyo hali iishe kabisa.
Sawa, mimi nikikutana
Ndio.
naye kwa sababu mida fulani nitaenda shamba huko kuangalia kuna wajamaa fulani hivi niliwapa kazi kule.
Sawa.
Sasa naona mizungusho mingi sana. Kwa nitaenda kule nikikutana naye tu au nisipokutana naye lazima nitapita kwake.
Nikimkuta lazima nitamtoa pale, nitamwambia ukweli. Na wewe pia ukikutana naye mwelekeze hivyo.
Sawa, haina shida.
Hey.
Hiyo imeisha.
Sasa ngoja kwanza nikaonane na shemeji yako.
Ndio.
Kabla ya kwenda kule shamba, nikaona naye kwanza nimpe maelekezo.
Au sio? Hamna noma.
Poa ndugu yangu.
Tutaonana baadaye.
Haya sawa.
Haya.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi?
Ha? Neema, ni wewe?
Ya, ni mimi.
Habari za siku?
Nzuri, niambie.
Shwari, mambo yanaendaje?
Safi.
Ndio kutoka hapo.
Nzuri.
Vipi mama, lile ombi langu?
Ombi gani?
Si kama mimi nakuhitaji Neema wangu.
Oh.
Kitambo sana na haso mwenzio kwa ajili yako.
Oh. Ila nishia kukuambia hapo nyuma kwamba mimi ni mke wa mtu.
Neema, usifanye hivyo Neema wangu. Mimi bado nakupenda mwenzio.
Sawa, unanipenda. Je, mume wangu akija kujua itakuwaje?
Bana wewe mtu mzima bana, na mimi ninaelewa ninachokifanya Neema. Mimi nakupenda mwenzio. Hata elewa hata siku moja. Fanya kitu unielewe Neema wangu. Bado nakupenda mwaya Neema. Usifanye hivyo mwaya. Nakuomba. Achana yule mbuni anakupeleka wapi mtu wenyewe mtoto wa kijijini. Neema, niangalie mimi Neema. Mimi nakupenda mama.
Okay, sawa.
Ha?
Usiwaze.
Serious?
Yeah.
Basi naomba namba yako ya simu Neema. Unajua siamini macho yangu.
Ila kwa sharti.
Neema. Sheti gani tena naomba niambie?
Sitaki mume wangu ajue na sitaki kuvunja ndoa yangu.
Basi wala usijali.
Bado nampenda mume wangu.
Mimi tu kwa mimi nikushukuru.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo.
Asante sana.
Hapo.
Nitakuzingatia.
Hapo.
Haya Neema wangu.
Siku njema.
Nawe pia.
Hapo.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, misini shemeji yako, hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo, ebu kwenda huko, mina bro kutugombanisha. Huko kitaa zimejaa habari zako, mboni anapika wanapakua. Yani uko bize kuvunja ndoa yako, huku wengine wanaililia kushinda kwa mganga, kupiga manyanga. Aise, sio poa shemeji. Mbona unaniingiza kwenye majaribu?
Shafi, we Shafi. Onyie. Nini kimemkuta mdogo wangu? Eh?
Baba, mimi huyu jamaa tumemwokota njiani amelala hapa, tulikuwa kuja tumemleta hapa, naona ameshikashika hapo mbele yake, sijajua shida nini, labda tujaribu kumuuliza.
Sawa. Sasa kitu kimoja. Kwanza mimi ninawashukuru kwa sababu mmeniletea mdogo wangu. Asanteni sana jamani katika hili.
Haya sana.
Ehe, kwa hiyo nyinyi mnaweza tu mkaenda kuendeleza na majukumu mengine.
Sawa.
Eh.
Haya, baki salama.
Sawa.
Haya.
Sasa kuwa makini bwana kazi yako.
Haina noma.
Haya.
Sawa, nashukuruni sana jamani. Shafi.
Kaka.
Umepatwa na nini? Mke wangu ana nini huyu? Mbona sielewi?
Mume wangu mimi mwenyewe sielewi. Yaani unavyomuona anavyolia na mimi ndo ninavyoangalia hivi. Hata sielewi amekutwa na jambo gani.
Brother, mimi sijafanya kitu chochote brother. Mimi nimeona tu hali inanitokea brother, sielewi.
Wadogo. Unajua Shafi, sikia. Nimekwambiaje? Hebu niambie ukweli wote ili kusudi upone. Yaani bila kuzungumza ukweli dogo huwezi ukakaa kwenye hali yoyote ile ya kupona usipozungumza ukweli.
Brother, huo ndio ukweli wangu brother.
Una uhakika huu ndio ukweli mdogo wangu?
Ndio kaka.
Hakuna mchezo wote unaoendelea baina yako wewe na mke wangu dogo.
Kaka, kusema ukweli kaka. Ila naomba unisamehe kaka. Nimepita na shemeji kaka.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi au makucha.
Kumbe tayari mke wangu, nini sasa umekifanya kwa mdogo wangu? Yaani wewe ndo chanzo cha mdogo wangu kuwepo katika hii hali. Maana yake nini sasa?
Mume wangu, shemeji mwongo huyu, shemeji mnafiki wewe. Mume wangu mimi sijafanya napa, mume wangu mimi sijafanya chochote. Yaani shemeji wewe nakuchukia wewe. Mimi sijafanya mume wangu, naomba unisikilize mimi, si ndio mke wako. Mume wangu naomba unisikilize na hapa kwa Mungu mimi sijafanya chochote mimi.
Kaka, sikiza nikwambie, jambo lilikuwa hivi.
Shemeji.
Ah, shemeji mambo vipi?
Safi shemeji. Shemeji. Kula nyama nyamaza.
Sijui shetani ameingia kwenye familia, mara da hata sielewi au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi?
Yaani bro, haikuishia hapo. Siku nyingine tena akanifanyia hivi.
Hivi shemeji, kila mipango yangu waga naruka. Kila ninapopanga mipango yangu waga napita hivi. Kwa mimi leo lazima nipate haki yangu. Nyoka shemeji, nyoka! Shemeji nyoka! Nyoka shemeji, nyoka! Shemeji nyoka!
Shemeji. Mbona umefanya hivyo lakini?
Shemeji, mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Lakini brother akijua sasa tutafanyaje?
Achana mpumbavu. Mimi nakupenda wewe. Enjoy.
Eh, shemeji unajua?
Amna bana, kawaida tu.
Nimeenjoy sana.
Asante.
Sijui nilichelewa wapi.
Wacha wewe.
Yaani mimi naenjoy.
Usiwaze.
Nilichelewa wapi kukupata wewe?
Usikii mtu anagonga?
Mtu anagonga?
Ndio.
Shemeji. Isiwe kama ni brother amekuja shemeji.
Hamna bana. Sio kawaida yake kuja saa hizi, labda kuna mtu.
Shemeji, hamna. Sasa mtu anagonga sasa hivi shemeji.
Hebu subiri, ngoja nikaangalie.
Okay. Sasa sikiliza wewe mwanamke. Yaani nakuona kabisa wewe kwenye hii familia umekuja kuleta vichokochokochoko vyako hapo ili kusudi leo, yani malengo yako nitemane mimi na mdogo wangu, si ndio maana yake?
Mungu naomba unisamehe. Ibilisi tu nipitie.
Nisikilize wewe mwanamke. Tena nakuomba unisikilize kwa umakini na ninachokiongea ukielewe. Yaani kuanzia huu muda ninaoongea huu, sitaki kukuona hapa kwangu. Yaani ninakuomba ingia ndani, chukua kila chenye chembe chembe ya kwako. Chukua, toka. Yaani sikutaki tena hapa kwangu kwa sababu malengo yako wewe ni kunichonganisha mimi na mdogo wako. Huwezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Sasa basi, unatuacha kama ulivyotukuta. Alafu mdogo wangu kitu ambacho ulikuwa hujui. Huu msala nimesababisha mimi mwenyewe. Mimi ndio nimefanya huu mchongo mpaka uko katika hali hii na dawa yake ninayo.
Mbuni.
Hey! Richard, Ndugu yangu.
Unaenda wapi?
Hapa niko naenda shamba mara moja nikacheki ka eneo kangu ka mihogo.
Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Shwari.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Taratibu.
Shemeji mzima.
Kwa kweli nashukuru Mungu cheupe wangu yuko vizuri.
Sawa sawa.
Mambo yanasemaje?
Taratibu tu ndugu yangu. Na mdogo wako vipi? Anasemaje?
Yeye yuko vizuri. Naona unazidi kunenepa ndugu yangu.
Taratibu tu ndugu yangu. Huku kuna majamaa fulani hivi niwapa kazi huku. Sasa siku nyingi sana hawamalizi, hawamalizi.
Makona mengi, makona mengi.
Sasa ndio maana nimetoka kuangalia kama kwa sababu naenda na muda.
Kweli.
Wewe unasema unaenda huku kuangalia mihogo. Na mimi nataka mwaka huu nijaribu mihogo.
Ndugu yangu. Mwanangu mihogo iko vizuri. Zao la mihogo ndugu yangu liko vizuri sana, afu kuna hela.
Sawa.
Ndugu yangu. Harakati zingine vipi lakini?
Taratibu tu ndugu yangu, ila kuna kitu nataka nituongee kidogo.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Sawa.
Ila urafiki kama ndugu.
Ni undugu tayari, yani kwenye urafiki tumeshatoka, sasa tupo kwenye undugu.
Hebu ndio tutulie kwanza hapo kwa sababu nitachukua muda kidogo kukuelezea hadi nielewe.
Nachelewa shamba lakini.
Sawa, wewe usijali, njoo.
Shamba la miogo kule.
Hamna, wewe usijali, njoo.
Ngoja nikaweka kimvulini sasa haka.
Weka hapa naenda nayo.
Kwa hiyo shamba niende na mguu.
Au
Ndio kiongozi. Nipe habari. Nipe habari.
Habari za hapo nyumbani?
Salama kabisa.
Ila ndugu yangu, wewe ni kama ndugu yangu kama jinsi nilivyokuambia pale.
Ndio.
Sasa cha kwako changu, changu chako. Sawa. Ila kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza. Sijui unanielewa.
Una shida gani sasa we naye jamani?
Na utachukua muda kunielewa kweli. Na sidhani kama utakuja kunielewa.
Sasa hayo ni mafumbo sasa.
Sasa ndugu yangu, mimi siwezi kukuficha, na ndio maana nimeanza mwanzo hivi, chako changu, changu chako.
Ya.
Ndugu yangu, shemeji ambaye ndo mke wako, vitu ambavyo anavifanya havipendezi kabisa.
Sasa umesikia Richard? Unajua sisi ni wanaume, sawa? Sisi ni wanaume. Kwa hiyo kuna muda ufike mtu unanyoka kabisa, yani kama lula unanyoka. Bana mbuni ni 1 2 3, jambo linaisha.
Yani bora heri, yani bora mke wako angetembea na watu wa nje kuliko kutembea na mdogo wako.
Si jamani, kutembea na mtu kuna shida? Watu wanasindikizana, wanaenda kuhemea, wanatembea wote jamani.
Nisikilize.
Kuna tatizo hapo?
Nisikilize, sijamaanisha kutembea kwenda kufanya kazi zingine, kufanya naye mapenzi. Hujui kama mke wako malaya sana, ni malaya, anatembeza mashine mwanzo mwisho. Amefikia stage hadi kutembea na mdogo wako Shafiu. Na ndio maana nimesema mwanzo, kunielewa itachukua muda na huwezi kunielewa.
Richard, wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, lakini naona uhalisia kabisa unataka kuvuka mipaka ndugu yangu.
Sijavuka mipaka, ila kuna kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze. Sawa?
Wewe huwezi ukanielekeza kitu, unasemaje mke wangu mimi malaya?
Sikiliza sasa, sikiliza. Mimi mwenyewe sina mke wangu. Si unamwelewa? Pale mke wangu mimi siwe namuheshimu ila simwamini.
Alafu namheshimu sasa. Unaachaje kumwamini mke wako?
Mimi siwezi kumwamini mwanamke hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Na mke wangu yule, hata kama ukijaribu kutembea naye lazima atajua.
Wewe utajua.
Lazima nijue.
Kwa hiyo kule akisema afanye fanye anavyofanya wewe unajua.
Lazima, hata kama nikitoka hapa, nikifika nyumbani kama amefanya hicho kitendo, lazima ukitaka nifike nyumbani kama amefanya hicho kitendo nitakupigia mbuni njoo uangalie.
Unajua. Una track sasa hapo.
Sikiliza sasa ndugu yangu nikuelekeze, wewe uamini, sawa? Ila mimi na mtaalamu wangu ili wewe uje kuamini.
Mtaalamu,
Mtaalamu wa kienyeji, mganga wa kienyeji.
yani mganga wa kienyeji, uchawi huo.
Sio uchawi. Kuna vitu vingine unajilinda kwa kibaya ambacho kinakuja mbele yako.
Sasa mimi hamna kibaya kwa sababu yule.
Sikiliza sasa, hivi wewe ndio maana nimesema hivi, wewe ni kama ndugu yangu, chako changu, changu chako. Sasa hivi vitendo ambavyo anavifanya shemeji, ambavyo wewe hutaki kuelewa, kitu ambacho nakwambia, nataka sasa uamini.
Haya, niaminishe.
Chukua simu yako hapa.
Simu yangu hii hapa.
Andika 06
06
16
16 23 66
23 66 30. Sasa basi mpigie huyu ili kutaka uamini mke wako anachokifanya ni nini. Utagundua baada ya siku mbili hizo lazima utanipigia. Richard ambaye ndio ndugu yangu, kitu ambacho umeniambia ni sahihi. Mpigie huyo uongee naye, na usiende nyumbani wala unapoelekea huku shamba. Unapoelekea huku shamba, kabla hujafika shamba, hebu fika kwanza kwa huyu jamaa.
Unamaanisha umenipa namba ya mtaalamu? Kwa nini mpigie mganga?
Mpigie mganga uende naye, uende kwake akakutengenezee mazingira. Alafu huyu jamaa, yani unalipa baada ya kazi kuisha.
Sasa sikia ndugu yangu. Anyway, sio kesi. Mimi ngoja huu ushauri wako wa mara ya pili huu, huyu mtaalamu wako huyu, mimi ngoja niuzingatie. Niairishe kwenda shamba, niongee naye niende kwake.
Sawa.
Nazingatia hilo, lakini issue ya mke wangu siwezi nikaamini kwa sababu afu wengi naona Ai, hamna, sikia.
Sawa. Huwezi kuniamini ndugu yangu, huwezi. Ila tu mimi nachomba, fanya hivi. Siku mbili ziishe bila kujua anachokifanya mke wako ni nini. Niko hapa. Tena ngoja niende na baiskeli.
Unaondoka nayo? Mimi nitembee.
Wewe nenda tu kwa sababu njia zenyewe unaweza hata kupata pancha ndugu yangu.
Ngoja nizungumze naye.
Haya poa.
Wewe kuanzia leo sikutaki, ingia ndani, chukua mizigo yako, toka.
Hapana,
Nafikiri nimemaliza. Wewe. Achana na mimi, usije ukaniambukiza ushetani jamani. Lazima kukaa na wewe, lazima jamani. Sitaki sasa, lazima.
Sina pa kwenda, naomba unisamehe.
Utakuzaba makofi ya kila rangi wewe mwanamke. Alafu kumbe leo kwa naambiwa na majirani kwamba mwanamke wako haeleweki malai kweli kabisa. Mimi kana najifanya kukutetea, kumbe mpumbavu mjinga ulioshindikanika.
Mimi siwezi.
Hilo halipo. Hilo halipo. Ingia ndani, chukua virago vyako, toka. Siwezi kufanya huo upumbavu.
Sina pa kwenda, naomba nisamehe.
Kwa nini umetoka na mdogo wangu na huna pa kwenda?
Shetani tuipitia.
Kwa nini shetani akupitia ukaenda kanisani? Anakupitia kupita na mdogo wangu, maana yake nini?
Naomba nisamehe mangu, mimi sirudi, sina pa kwenda.
Msamaha sitoi, kwani lazima? Kama lazima niitie polisi ili nitoe huo msamaha. Sitoi msamaha. Na nimeshamaliza, ingia ndani, chukua mizigo yako, toka. Pumbavu kabisa wewe. Yaani mtu nimekuweka mjini mimi. Unavaa unapendeza. Yaani kila kitu nahangaika mimi. After that unakuja unanichiti na mdogo wangu, maana yake nini? Kwamba unachukulia hizo kwamba mimi akilini hazimo au maana yake nini? Oa, wewe tuheshimiane. Nimeshasema ingia ndani, chukua mizigo yako, toka. Wewe mbona Kiswahili uelewi? Ingia ndani, chukua mizigo yako, ondoka kwenu. Umezaliwa na mimi wewe. Tumekutana huku bwani tu, nimekuona, nimekuweka ndani hapa, nakusaidia maisha, unavaa, unapenda, unapaka kalolite. Umeshakuwa na sura nyeupe. Unakuja unaletea upumbavu pumbavu, maana yake nini? Umekosa vya kutoka navyo huko mtaani, unakuja kutoka na mdogo wangu ambaye nimetoka naye parefu. Mdogo wangu, usiwaze, mimi ni kaka yako na nilisha hapa. Mimi na wewe, yani kinatutenganisha kifo. Sawa sawa mdogo wangu. Yani huu ugonjwa unakwenda kupona kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimefanya huu mchongo, niangalie je, mke wangu ametulia, hajatulia.
Chukua hii dawa yako. Hii hapa utapaka sehemu za siri kabla hujafanya chochote wewe na mke wako. Then watakaofuatia kwenye kumtaka mke wako ndo itakuwa changamoto kwao.
Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa. Malipo yake yapoje?
Baada ya mafanikio unione.
Sawa mganga. Sasa hii ndo ya hilo suala na ya kutibia.
Nakupa tu uende na hiyo antidote Waingereza wanasema.
Sawa mganga. Sawa.
Sawa. Hii hapa atakayetumia, atakayefanya hicho kitendo utampa apake haya maji maji unayaona? Ni maji ya blue blue unayaona?
Sawa.
Haya nimeyatoa huko Zanzibar.
Sawa mganga. Nashukuru.
Sawa.
Nitarudi baada ya kufanikisha.
Haya sawa. Una namba yangu?
Alinipa Richard.
Haya sawa. Utanipigia. Yaani kumbe watu wapo serious na wake za watu. Hawajui mke wa mtu ni sumu. Unaona bana. Sasa kafanya hivyo nilivyokuambia. Huo sasa ni ujinga. Yaani na ndio maana sijamwambia, nili dogo lake mimi naliona.
Dawa ninayo, unapona kabisa. Yaani wewe kwenu, yani hiyo sura yako sitaki kuiona hapa nyumbani. Yaani sitaki. Ah, hilo begi lingine lirudi. Hilo begi rudisha ndani hilo. Hujanunua. Kumbe uelewi. Nimekwambia hili begi lirudi ndani, begi lako hili. Leta begi. Msamaha unaujua wewe.
Samehe mume wangu, sasa mimi naenda wapi?
Yaani mwa makosa ambayo umefanya siwezi nikalisameni hilo. Toka na mdogo wangu una akili sawa sawa.
Samehe mume wangu, mimi naenda wapi?
Good travel. Sitaki kujua unaenda, yani nenda unakojua, nenda wewe kama ni mtaloni, nenda gende hiyo hela usichanganye mimi. Toka. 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 Usiniangalie, sitaki. Sitaki. Toka. Muone kwanza. Yaani kaka kipesile, mtu anaenda kana rudi nyuma. Manake nini? Umeolewa, tulia na ndoa yako. Wenzako wanatafuta ndoa, wewe nao unachezea ndoa. Una akili sawa sawa? Na kidogo kapita na begi maskini ya Mungu ili ya hii dunia inawezi kweli. Udadeki unatoka. Mdogo wangu. Njoo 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 twende. Usiwaze. Twende nikakutibie mdogo wangu. Dawa ninayo, ndio maana unaona mimi nacheka zangu tu hapa, hata siwazi. Taratibu mdogo wangu. Sasa na wewe dogo unatulia. Unaona?
Sijui shetani ameingia kwenye familia, maana da hata sielewi, au makucha yake ndo leo ameyafichua, mbona mwanzo haikuwa hivi? Yani imezidi mitego, misini shemeji yako, hapo nini unamaanisha? Au yani lako lengo?